Alikuwa ni mtoto wa pili. Alafu Biblia inakaa kimya, hakuna anayetamka baraka, hakuna anayetamka laana. Kasome Biblia yako. Baada ya siku kadhaa watu wanakwenda wanatoa sadaka kwa Bwana. Wanapopeleka sadaka kwa Bwana, ya Kaini inakataliwa, ya Habili inakubaliwa. Kitu gani kimetokea? Mbona watoto wote hawa wametoka katika tumbo la mama mmoja? Mbona wote wametoka katika viuno vya damu? Ni kwa nini huyu sadaka yake ikubaliwe na huyu sadaka yake ikataliwe? Katika viuno vya mtu, katika tumbo la mtu inatoka baraka na inatoka laana. Ukija kufuatilia katika dunia tulionayo, wapo watu wengi sana ambao wamebarikiwa na wapo wengi sana ambao hawana baraka. Na unaweza ukaingia kwenye ukoo fulani, unapoingia kwenye ule ukoo unagundua kuna watu wachache wenye baraka, lakini watu wengi, asilimia kubwa, hawana baraka yoyote. Hawa wanawategemea wale wachache ambao wamefanikiwa. Nataka Mungu akuchange kutoka kwenye laana kuingiza kwenye baraka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu baada ya Habili kuuawa, Kaini akamuua Habili. Biblia inasema akazaliwa mtoto mwingine ambaye alikuwa anaitwa Seti. Haijazungumza kuhusu mtoto wa kike aliyezaliwa, inatuambia aliyezaliwa alikuwa anaitwa Seti, na Seti ilikuwa ni jina la mtoto wa kiume. Ukifuatilia katika ukoo wa Seti utagundua alikuwa na watoto wa kwake ambao naye pia aliwazaa na akawaita majina. Bwana Yesu asifiwe. Katika tumbo la mama unaona kuna mataifa mawili, kuna taifa lenye baraka, kuna taifa lenye laana. Hawa wanamzungumza Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Alipotoka Habili, Biblia inazungumza alipotoka Habili Mungu akaleta Seti. Kwa maneno mengine, kama kitu kizuri kitatoka katika familia yako, yani mtu atakuja aiondoe baraka yako, inatakiwa baraka irudishwe kwa jina la Yesu aliye hai. Usije ukakaa ukaridhika na ukaona mambo yanaharibika, halafu ukajitia moyo kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Ni kweli kabisa tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini wakati hatujaridhika tunaambia Bwana, hapa hatujaridhika. Kitabu cha Mathayo anazungumza, anasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye juu mbinguni akawapatia ninyi? Kumbe Mungu anatuwazia mema na wala sio mabaya. Yanapokuwa yametokea mabaya, hali inapokuwa imechafuka, ukoo unapokuwa umevurugika, familia inapokuwa imevurugika, kuna nafasi ya pili ambayo unatakiwa uende mwambie Bwana Yesu, Kaini uliyenipatia amepotea, Habili uliyenipatia na yeye amepotea, kwa sababu Kaini alimuua Habili. Ninataka mtoto mwingine Seti ili aje akae nafasi ya mwanangu. Sio kama nazungumza na mtu ndani, sio kama nasema na mtu yeyote humu ndani, lakini nachokitaka ni Mungu akutengenezee baraka na si laana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na unaweza ukazaliwa katika familia unajigundua wewe kwako hakuna kinachofanikiwa. Laana ilitoka wapi? Unajiangalia, mbona nimeokoka vizuri, wakati umebebwa tumbo, kuna laana ilikukamata katika tumbo la mama. Ndio maana huwa nawafundisha watu, ni vizuri unapoanza kubeba mimba, anza kujimwaga mbele za Mungu, anza kumwambia Bwana Yesu, mtoto huyu niliyembeba tumboni anapokuja kuzaliwa ninataka awe na maisha haya. Unamwombea, unamtolea na sadaka, unasema Bwana awe na akili, Bwana awe na mafanikio, Bwana awe hivi. Lakini si kubeba tu. Shida sio kwenda kliniki, shida ni ubongo huyo mtoto atakayekuja kumzaa. Aishi miaka 45, aishi miaka 80 duniani, miaka ya hasara. Hata wewe mwenyewe ukiangalia unafunika macho kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya hali mbaya na ngumu alionayo. Ni lazima ujifunze kumwombea katika jina la Yesu. Laana za ukoo nyingi hazijatoka kwa shetani, nyingi zimetoka katika matumbo ya mama zao. Kama nafikiri natania, tusome kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ndani? Kubembeleza hadi kusema amen. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Sikiliza Biblia inavyosema. Sikiliza vizuri, itakusaidia hii. Haleluya. Haleluya. Okay. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Umesikia mstari wa 5 anasema? Anasema mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kwa maneno mengine anajaribu kusema kwamba kabla sijakuumba nilikujua kwamba utakapozaliwa wewe hautakuwa mtakatifu, hautakuwa prophet, hautakuwa nabii.
Sio kama nasema na mtu ndani. Anasema kabla sijakuumba nalikujua katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Kwa maana mengine najaribu kusema utakaso ulionao sasa hivi Yeremia si utakaso uliouomba ulipokuwa umetoka tumboni, ni utakaso uliotakaswa ukiwa tumboni kwa mama yako. Why? Kwa sababu tumbo la mama yako alikuwa na uwezo wa kutakasa. Tumbo la mama yako alikuwa na uwezo wa kuachilia neema ya kimungu juu yako. Tumbo la mama yako lisinge kuruhusu wewe kwenda kufanya kazi ya Mungu, lisinge kuruhusu wewe kuwa nabii wa mataifa. Nimekutengeneza uwe nabii wa mataifa tumboni kwa mama yako. Nimekutengeneza wewe uwe tajiri tumboni kwa mama yako. Sio kama nazungumza na mtu ndani. Nimekutengenezea maisha mazuri tumboni kwa mama yako. Wakati unakuja kuzaliwa unagundua hili linafanikiwa na hili linakosa. Sijui kama ulishawahi kujiuliza kwa nini hawa watoto wawili ambao huyu yuko darasani na huyu yuko darasani, huyu anafaulu na huyu anashindwa, alafu unajiuliza wote ni watoto wa baba mmoja, kitu gani kimetokea? Kama ni genetics zote ziko sawa, maana huyu ni baba na huyu naye ni mama. Kama ni kisayansi wamekamilika kabisa, wametoka katika viuno vya mtu mmoja kabisa, mama ni mmoja, alafu bado huyu anaweza, huyu hawezi, huyu anafanikiwa, huyu anapata hasara. Kitu gani kimetokea? Wakati ambao ni wa muhimu sana, wakati ambao wa kuchunga sana, ni wakati ambao mtu amebeba katika tumbo la kwake, amebeba mtoto wa kiume au amebeba mtoto wa kike. Huo ndio wakati wa kukaa mbele za Mungu vizuri na kumwambia, ee Bwana Yesu, yawezekana huyo mtoto akapata laana, yawezekana huyo mtoto future yake imefungwa, lakini mimi nakuja mbele zako akiwa bado tumboni kwangu ili nikuombe wewe, na kisha kuomba wewe, ninajua Bwana mtoto anapokuja kuzaliwa atazaliwa akiwa ana future nzuri. Ukiona na kushinda, njoo hapo niambie Baba, unaliona tumbo sasa, ninategemea nizae, lakini sijui mtoto atakuwa na baraka au mtoto wa laana. Alafu mimi nitakuombea katika jina la Yesu, ili unachokwenda kukizaa kiwe na uwezo wa kuishi katika dunia, kinaishi salama kwa ajili ya maandalizi ya kwenda mbinguni. Hatuishi duniani kwa mateso ili twende mbinguni. Duniani tunaishi vizuri, tunaishi, Biblia inasema duniani tunapata mara 100 na kisha uzima wa milele. Kwa maneno mengine lazima tufanikiwe tukiwa duniani na kisha twende mbinguni. Sio kama nasema na mtu. Hallelujah. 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 Unanielewa kile kinachosema? Unaelewa kile kinachosema? Lazima ujipange katika ulimwengu wa roho. Nasema lazima ujipange katika ulimwengu wa roho. Laana za ukoo na familia hazianzii hewani, zinaanzia mizimu. Inapomtaka mtu katika ukoo, haimkamati baada ya kujifungua, inamkamata kabla ya kujifungua, inamchagua kabla ya kujifungua. Yaani kabla hajazaliwa mizimu inakamata, inasema huyu atakuwa ni wa kwetu, inasema huyu tutamtumia kwa staili hii, huyu atakuwa ni mganga wa kienyeji, huyu atakuwa ni mchawi atakayerithi mambo ya ukoo, huyu hatafanikiwa maisha yake yote, huyu atakuwa kama babu yake aliyekufa bila baiskeli, huyu ataishi maisha haya, huyu hatamiliki fedha maisha yake yote, huyu atavaa nguo zilizoisha, huyu atafanikiwa kidogo, atafika mahali atakoma. Inamchagua ikiwa tumboni. Ndio maana lazima tuombe kwa ajili ya familia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana lazima tukombolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana kila mtu lazima akombolewe. Shida si kwamba nimeokoka, shida si kwamba nilishaombewa sala ya toba. Shida inakuja kwamba je, nilipoombewa sala ya toba niligundua kwamba kuna kifungo nilichofungwa zamani. And that's why kuna watu wengine hata wawe wameokokaje, hata wawe ameokokaje, hawezi kukaa na wokovu miaka miwili. Akijitahidi sana na miezi 6, akijitahidi na miezi 3, akijitahidi na mwaka mmoja, mwaka wa pili anaporomoka. Kitu gani kimetokea katika rekodi ya kwake? Mizimu imeshakamata nafsi yake, mizimu imeshakamata future yake, mizimu imeshakamata roho yake. Kwa hiyo akijaribu kwenda kwa Mungu anasema no, rudi huku nyuma, wewe sio wa huyo Mungu, wewe ni wa Mungu wa huku. Nataka Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza ukajiuliza mbona huyu hata kazi ndio anazipata, lakini pamoja na kupata kazi hakuna kitu kinakaa katika mikono yake. Wengine sio wamerogwa na wachawi, wengine sio wamerogwa na waganga, wengine sio kwamba wanatapanya mali, wengine ni laana zilizotoka zilizowapata wakiwa bado katika matumbo ya mama yao. Kama Mungu anaweza kuona kwamba Prophet Yeremia lazima atakaswe akiwa tumboni kwa mama yake, uwe na uhakika kama asipotakaswa If I'm talking saying to somebody in this place. Hallelujah. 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 Unajua ulimwengu wa roho unafahamika na watu walioko rohoni. Ulimwengu wa roho unafahamika na watu walioko wapi? Rohoni. Ni rahisi sana mtu kuhubiri, ukahubiri mambo tu ya kawaida, lakini unapoingia ndani ni Mungu tu ambaye amekufunulia macho rohoni uweze kujua vilivyowashika watu vimewashika kwa kiasi gani. Na Mungu wangu anisaidie ili niweze kuvusha kwa jina la Yesu ali hai. Lakini na uhakika tutavuka tu. Sema tutavuka kwa jina la Yesu. Nisomee kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 18. Tutavuka tu kwa jina la Yesu. Hata iweje tutavuka kwa jina la Yesu. Hata wakatae tutavuka kwa jina la Yesu. Hata wakuseme vibaya wewe tutavuka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Gusa jirani yako mwambie tutavuka kwa jina la Yesu. Mwambie mwingine tutavuka kwa jina la Yesu. Okay. Nimesema kitabu cha Efeso sura ya kwanza. Sura ya Efeso sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inazungumza maneno mazuri sana pale ambayo nataka tuyaelewe siku ya leo. Rihapase keshete blazamenda. Anasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo. Naona watu bado wanasoma. Mimi nishamaliza. Okay, kama soma tena. Soma tena, maana naona bado umeweka macho pale. Haya, malizia na wewe. Anasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Jinsi ulivyo. Okay. Anasema kitu cha kwanza anachokizungumza, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Okay. Kwa maneno mengine, sasa hivi macho ya mioyo yenu hayana nuru. Kwa hiyo kuna mahali hayawezi yakaona vizuri. Lakini macho ya mioyo yenu yatakapotiwa nuru, mtajua jinsi. Sijawahi kujua kama unaelewa kwamba mtu mwenye macho ya rohoni anaunganika na utajiri. Sijui kama unavielewa vitu. Sijui kama unavyoelewa vitu. Soma hii mistari vizuri utaelewa. Pale mwishoni najua anasema mjue utajiri, utajiri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mtu mwenye macho ya rohoni na utajiri unamtafuta. Hujawahi kuelewa. Ukizungumza macho ya rohoni kama nilivyoanza kuanzia siku ile, siku ya Alhamisi mpaka leo Jumapili. Ukizungumza macho ya rohoni unautikisa ulimwengu wa roho ambao hauonekani. Tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu huu unaoonekana ambao tunavaa mashati kama haya. Na kuna ulimwengu ambao hauonekani. Unaweza ukamuona usimuone mtu lakini nafsi yake ikawepo. Unaweza usione kitu kinapita lakini kuna pepo linapita, lakini kuna mchawi anapita, lakini kuna kitu fulani kinapita. Unakumbuka Jumapili ile wakati nimekuja hapa nikakueleza kwamba kuna mchawi analoga. Unakumbuka? Nikakwambia ingia kwenye maombi. Sio kama kuna watu wanakumbuka. Unakumbuka eh? Unakumbuka nguvu iliyoshuka baada ya pale? Baada ya kumshinda yule mchawi. Hallelujah. Yaani sisi tunaingia ibadani, mchawi anakuja kuroga. Analoga, ananyonya nguvu ya Mungu ili watu waondoke kama walivyokuja. Jumapili iliyofuata akaja. Hallelujah. Hallelujah. Wanajaribu waone watamtikisaje huyu nabii mdogo Bukoba. Watamwangushaje? Wanajaribu waone jinsi gani watakavyoweza kukupata wewe kirahisi. Hawatakupata kwa jina la Yesu aliye hai. Hawawezi, hawaniwezi mimi kwa jina la Yesu aliye hai. Watashindana lakini hawatashinda. Watapambana lakini hawatashinda. Na lazima mwaka huu tuwe matajiri kwa jina la Yesu aliye hai. Kama Mungu ameanza kuleta kazi, haijapita hata mwezi mmoja. Mungu ameanza kujibu maombi tuliyoomba tarehe 1. Uwe na uhakika utamaliza mwaka unaendesha RAV4 yako kwa jina la Yesu aliye hai. Na unajua imani haiangalii chanzo. Imani inaangalia nina nini ili niweze kupata ninachokitaka. Imani inaangalia nina nini ndani yangu. Biblia inasema Mungu akamuuliza Musa, una nini? Musa akasema nina fimbo. Kwa maneno mengine angesema sina kitu. Unajua ukimuuliza Chunga kondoo za mkwe wangu, za mkwe wangu nimezichunga kwa muda mrefu, sina kitu hapa nilipo. Lakini alipoulizwa una nini, akajiangalia katika ulimwengu wa mwili kwa maana ya kumiliki, akaona hana kitu. Akajiangalia pale alipo, akagundua amekamata fimbo, akanyosha, akasema nina fimbo mkononi mwangu. Akasema dondosha chini. Alipodondosha chini, hata Musa mwenyewe akarudi pembeni. Kwani arudi pembeni, anajua nilichokuwa nimekishika siku zote, najua ni fimbo, kumbe nimeshika kitu chenye uwezo wa kuwakomboa wana wa Israeli wote. Kaidha manda likosa ya kuwakomboa wana wa Israeli, ndugu zangu walioteseka kwa muda mrefu sana, ime nimeshikilia ukombozi wao. Hii ndiyo ishara ya kwanza ambayo Mungu anaitaka. Nikifika kwa Farao nitupe chini, alafu huo ni mlango wa wana wa Israeli, ndugu zangu, kutoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Lile ulilonalo lina uwezo wa kuletea muujiza mkubwa katika jina la Yesu aliye hai. Imani ulionayo today ina uwezo wa kusababisha yaliyofungwa yakafunguliwa kwa jina la Yesu. Imani ulionayo ina uwezo wa kuponya kansa. Imani ulionayo ina uwezo wa kuponya TB. Imani ulionayo ina uwezo wa kuponya ukimwi. Imani ulionayo today, japokuwa unaiona ni ndogo, wale out. Mimi nina imani kubwa, tutaunganisha ya kwangu kubwa na ya kwako ndogo. Ni lazima upokee kwa jina la Yesu aliye hai. Ni lazima upokee kwa jina la Yesu aliye hai. Wala usiwe na wasiwasi kwamba oh, mimi sijui kuomba. Mimi nimeomba kwa ajili yako, na Biblia inaniambia nikuombee, nimekuombea. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Vile vile vichache unavyojua kuomba, unganisha na mimi hapa, tunakwenda kufanya kitu kikubwa in the mighty name of Jesus. Oh. Hallelujah. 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 Tunakwenda tu kwa jina la Yesu. Tutafanikiwa tu kwa jina la Yesu. Hata wakioga uchi, tunaye Yesu aliyekwenda msalabani uchi, atamaliza kila kitu kwa jina la Yesu. Wakijifunga vitambaa, hata Yesu alifungwa vitambaa, alifungwa taji ya miiba. Chochote kile atakachokuja nacho, Biblia inaniambia Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Waambie wajipange walivyojipanga, lakini lazima twende Kanaani. Haijalishi kuna bahari ya Shamu, haijalishi kuna nyoka wa moto, haijalishi kuna njaa jangwani, haijalishi kuna nini, tunachokijua tumebeba Yesu ambaye ana uwezo wa kuvunja hekalu na kulijenga kwa muda wa siku 3. Tunachokijua tuna Yesu ambaye alikufa siku ya tatu yuko town. Ninaona watu wakifaulu kwa jina la Yesu. Ninaona watu wakishinda kwa jina la Yesu. Ninaona laana za ukoo zinaachia watu. Ninaona mizimu ya ukoo inaachia watu. Vingine ni mapembe, unalala unaota nyoka, hizo nyoka zinakuachia kwa jina la Yesu. Vingine ni majini, unalala unaona vitu hivi na hivi vinakuachia kwa jina la Yesu. Yesu Kristo ni moto, na Biblia inaniambia kitabu cha Ibrania sura ya 12 na mstari wa 29, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Oh, haijalishi ni nini kimekuja, ninajua nitamuita moto. Nabii Elia akasema hayawezekana, siwezi kufanya kitu kingine ila nina uwezo wa kuita moto. Nyie wekeni tu sadaka, nyie tandikeni tu sadaka yenu, mimi nitamuita Mungu aliye hai, yeye atakayejibu kwa moto. Nyie mwageni tu maji, mwageni maji mapipa 4, ongezeni na mengine 4, ongezeni na mengine 4. Mimi ninajua Mungu niliye naye, yeye aliumba maji, yeye ni moto ulao. Kwa hiyo nikimuita kama moto, atashuka kama moto. Atakapofika chini akagundua kuna maji, anajiona ni sawasawa na chura kumtupa moto kwenye maji, ukafikiri unamkomoa. Ninaye Mungu aliye hai, lazima akuvushe Bwana katika jina la Yesu. Nasema lazima akuvushe kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema lazima akuvushe kwa jina la Yesu aliye hai. I don't care how you are, ila ninachokijali ni imani nilionayo. Sijali imani yako iwe ndogo iwe kubwa, iwe haijatimia iwe ikoje, ila ninaijua imani nilionayo. Oh, kwa neno langu ambalo nitalitamka kupitia jina la Yesu, ni lazima likutoe chini likupeleke juu. Lazima likutoe kiwango likupeleke kiwango. Huyo ndiye Mungu ninayemsema siku zote, mwenye uwezo wa kubariki, kuinua, kufariji, kutakasa katika jina la yeye Yesu, yeye Yesu, yeye Yesu, yeye Yesu aliyeona kule kuwa sawa na Mungu hakufai kitu, akasema nitaziacha mbingu alafu nitakwenda niwakomboe watu Walioumbwa na babangu Mungu, nitakwenda duniani wakomboe. Alipofika akakomboa watu, utakombolewa kwa jina la Yesu. No matter what, no matter what, I know my God, He is the powerful God, He is the great God. There is none like my God, my Raiswa Kamanda, my Zaindo Riba Sande, Maria Bosanda. No matter what, iwe hatari, Mungu atakukinga na hatari. Iwe ajali, Mungu atakukinga na ajali. Iwe kifo, Mungu atakukinga na kifo. Iwe kukosa kazi, Mungu atakupatia kazi. Iwe ugonjwa, Mungu atakuponya. Iwe kushindwa, Mungu atakupa ushindi. Wewe iwe ni darasani, utafaulu kwa jina la Yesu. Watake wasitake, huyo ndiye Bwana Yesu ninayemhubiri asubuhi, usiku na mchana.